Maimartha ameweza kuona video ambayo imeweza kupostiwa na Kanzulendi, wanajiita Kanzulendi harusi zetu. Kanzulendi harusi zetu. Hawa ni watu wanaohusika na kuuza kanzu kwa ajili ya harusi. Sasa wamemposti Haji Manara na kumtakia heri ya ndoa. Maimartha akasema bas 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 bas. Kwa sababu watu walimuona muongo, watu wakamsema sana, watu wakasema oh Maimartha, oh Maimartha, baada ya kuwa amempigia Haji Manara simu na Haji Manara akawa amekataa kwamba yeye hajaoa. Kwa maana yake kitendo cha hawa wanaohusika na mambo ya kuuza kanzu kwa ajili ya harusi kumposta Haji Manara na kusema hongera sana kaka, ndoa ikawe ya baraka na ikawa ya heri na baraka nyingi, it means kwamba jamaa ameoa. Na hapo pembeni ukiangalia kuna mwanamke yupo, unaona bwana, kuna mwanamke yupo. Sasa hapa Maimartha akaja akasema video hii nimekuta kwenye akaunti ya mabwana harusi kanzu harusi zetu. Mashallah, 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 kaka yangu Haji Manara ulipendeza sana bwana. Heri ya siku ya kuzaliwa my brother from another mother. Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Yakaja akasema kwamba dada wa bwana harusi huna baya. Mimi pia niliona kuna wauza kanzu waliomvalisha, wamemtakia ndoa njema. Maimartha we kweli ni kiboko. Huyu anasema kwamba una bahati Manara hana bastora Maimartha. Huyu akaja akasema kweli kabisa, maana akamuumbua vibaya. Huyu anasema kwani si kiumbe cha Mungu naye au? Anasema acha kufuru hizo. Huyu anasema kwamba wanawake wanapenda nini kwa Haji jamani, hata kwa madawa mimi siwezi. Huyu anasema sasampa sio bahili. Huyu anasema kwamba we nitakuchapa. Huyu anasema umaarufu na pesa. Huyu anasema dhambi yangu utaibeba wewe walai. So watu wanasema wanapenda sasampa na umaarufu. Sasampa na umaarufu, sasampa na jina. Huyu anasema kwamba wewe na Haji hadi mkabane makoo, tuko pale. Ila Maimartha wewe ni professional I say. Huyu anasema kupumzika ndo kagoma kabisa. Huyu anasema hujamalizia damai, mambo kwa ushahidi. Huyu anasema mbona kamalizia. Huyu anasema kaka kwa kapendeza sana. Huyu anasema kwamba mimi ndo nimekutagi. Mimi ndo nimekutagi kule kwenye hiyo page mbwa wewe. Huyu anasema asante kwa niaba ya dada Maimartha. Asante kwa niaba ya dada Maimartha. So huyu hapa anasema yeye ndo amemtagi Maimartha na mpaka kwenda kuiona hiyo video. Kwa sababu Maimartha alikuwa hajaiona kabla ya kutagiwa. Huyu anasema kuwa atakuja kukung'ata huyo siku moja. Huyu anasema mwendo kasi Mbagala, ushaanza drama kama za ukanda wa Gaza. Dakika 40 tumeganda hapa, halafu mnataka mtuondolee daladala hapo na nauli ni 1000 thubutu. Ya anasema yaacheni hivyo hivyo. Huyu anasema kuna uhusiano gani na hii post ya Maimartha? Eti kuna uhusiano gani na hii post ya Maimartha? Huyu anasema kwamba ulivyo mfukunyuku Maimartha. Huyu anasema mimi ndo nimemtagi. Huyu akaja akasema kumbe pole. So huyu hapa bado anazidi. By the way, kule kwa Kanzuland wamemtagi wengi kwamba bwana Maimartha, Maimartha, Maimartha ulisema ukweli Maimartha. So Maimartha ndo maana sasa hapo watu mashabiki wengi wametokea hapo wanasema mimi ndo nimemtagi, mwingine mimi ndo nimemtagi, kumbe wamemtagi wengi. Ila Maimartha bwana ana kwamba ila Maimartha huyu anasema kwamba ana mashela mangapi? Maimartha mpaka urogwe na diwani. So by the way, huyu hapa anauliza eti ana mashela mangapi? Yaani Haji Manara kwa sababu wanawake anakuwa naoa wanasepa, naoa wanasepa. So huyu hapa anasema ana mashela mangapi sasa hivi itakuwa nyumbani kwake. Haya. Mwingine anasema kuwa ila Manara anaumwa nini jamani? Huyu anasema ndoa ya ngapi hii? Kaka Haji, this time walai usimuoneshe mke wako, wacha wabaki na kiherehere. Huyu anasema kwa mara ya kwanza umebeti na umewini shoga. Wanamwambia Maimartha.
Sema huyu baba bwana, kuna siku atakupiga risasi Maimartha. Huyu anasema tuletee biharusi wetu namba 5 Maimartha.
Mashallah, nampigia kaka Haji Sunday Manara, pengine yuko fungate kaka Haji, ndio tunampigia hapa. Tusisahau kwamba ndoa imefungwa jana, kwa hiyo leo.
Halo?
Naam, salamu alaikum kaka Haji.
Mwamsa.
Ah, hongera sana kwa ndoa.
Eh?
Hongera kwa ndoa ulioifunga jana kaka yangu.
Nao nikafunga ndoa.
Ah, li, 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 li.
Wanapenda sana kunichokonani kila ikimba. Wewe sikiza nikwambie bana. Mimi sijaoa, kawaambia waambia wenzio.
Mipango yako ni ipi na mke wako kaka Haji? Nasikia umeoa binti mzuri, mrembo. Eh? Mnataka kufanana mdogo dogo, mashallah. Sasa kikubwa, huyo binti ana marafiki zake. Marafiki zake wanajiuliza sherehe lini waanze michango, japo mimi naomba ni pledge kabisa kwenye sherehe nitatoa milioni 3 kaka Haji. Halo.
Kusikiza.
Ni jambo la heri na mimi ni moja kati ya watu ambao tunakupenda sana kakaangu.
Wewe hujawahi kunipenda. Kwanza nikuambie kitu hiki, sijaoa wala kupa umbea. Wewe kupa, kwa sababu katika ndoa yangu mimi lazima picha ziwepo. Waambiwe wakupe picha. Itengeneze moja.
Rafiki wa mke wanalalamika, wanasema walioenda ni ndugu wawili tu wa mke.
Kwenda wapi? Ngoja.
Kakaangu, hii dunia na ndoa ni jambo la heri, kwa hiyo hapana shaka.
Nakuuliza walioenda wapi?
Upanga umefungia ndoa yako upanga.
Kwanza ngoja mtoto wa wameenda wapi? Yaani anatengeneza yani huyu mtu kwa sababu kaanza uandishi kabla anataka kama vile kuniingiza kenge. Warafiki walioenda wapi?
Samahani
Kaka yetu, tuachie kaka yetu, tuachie kaka yetu.
Yaani maisha yote leo unaenda kuzungumza habari ya nani?
jamani, huyo na mimi ni kakaangu huyo, na mimi nampenda.
Hakuna haja ya hakuna.
Jana nyumbani kwa diwani wa Kariakoo Haji Manara, jamani, kulikuwa kuna sherehe ya kukata na shoka, lakini sharti namba moja kwenye sherehe ile ilikuwa ni marufuku kuingia na simu ya mkononi, kwa sababu alikuwa hataki kupigwa picha. Lakini watu walikula, walikunywa, wakasaza. Inasemekana amemwoa binti ambaye ametoka mkoani, amekuja hapa Dar kwa ajili ya kusoma chuo. Mashallah, tunawatakia kila la heri.